Nawasalimu nyote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
I greet you in the presence of the Holy Spirit.
Kwenye wanijui, jina langu ni Marie Salome.
All those that don't, my name is Marie Salome.
Nimeokoka na mpenda Kristo.
I was baptized and I love God.
Mungu atubariki sana.
God bless us.
Nafurahi kuwa mbele zenu asubuhi ya leo nikimshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kushukuru baraza la kanisa ambalo liliona ni vema nikuwe na neno nitakayosema mbele zenu.
I'm happy to be here the morning of today. I thank the Lord for the great things and thank the committee of the church that so it is good to be here today and release a word.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Glory to God.
Niko na neno fupi tutalipata katika kitabu cha Mathayo
I have a short word. We're going to in the book of Matthew,
sura 18 mstari wa kwanza.
verse 18, verse 1.
Hatuna muda mrefu, tunasoma kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Let us read in the presence of the Holy Spirit.
Wenye washapata karibu tusome.
Whoever have received it, welcome. Let us read.
Wakati ule wanafunzi walimwendea Yesu wakamuuliza, ni nani aliye mkubwa zaidi katika ufalme wa mbinguni? Yesu akamwita mtoto mmoja akamsimamisha kati yao. Kisha akasema, nawaambieni kweli, msipogeuka na kuwa kama watoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Yeyote anayejinyenyekesha kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Yeyote anayempokea mtoto mmoja kama huyu kwa jina langu, amenipokea mimi. 6. Yeyote atakayemkosesha mmoja wa hawa wadogo wanaoamini, ingekuwa afadhali afungwe jiwe kubwa kichwani, jiwe kubwa la kusagia na kuzamishwa kwenye kilindi cha bahari. Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengi. Vikwazo hivyo ni lazima vitokee, lakini ole wake mtu yule anayevisababisha. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Nilisoma kwa urefu lakini sitakuwa na kutafsiria mingi.
I read very long, but I will not translate a lot.
Neno yenye niko nayo asubuhi ya leo, ama neno nataka kukufikishia, ama yenye nataka ikuulize, ama yenye nataka ikujibie kwa swali lako, ni nani aliye mkubwa katika ufalme wa mbinguni?
The short word I have for the morning of today, the word I would like to release to you, I want to ask you. I want you to reply from your questions. Who is the highest within the kingdom of God?
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wamwa tunajua zani wa pastor, wengine wa bishop, wengine wa nabii, ndio wakubwa mfalme wa mbinguni.
Some of us think it's the pastors. Us, it's other the bishops. Others, it's the workers.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini neno la Mungu linatuambia asubuhi ya leo, ule ambaye atakuwa kama mtoto mdogo.
But the word of God tells us in the morning of today, it is who that is the smallest and the child of God.
Haimaanishi kama wale watoto wadogo ndio.
It is not the kids, no.
Ni mfano inafananishwa na watoto wadogo.
It is like the kids of God, yes.
Lakini juu mfano ya mtoto mdogo hakuwaki na tatizo.
The example is the kids they have no problem.
Unaweza mkosea sahihi tena unamuita tena naita.
But you might do something bad, you call them and they answer again.
Neno la Mungu linatuambia sie tufanane kama watoto wadogo.
The word of God tells us, let us look like the children.
Mtoto mdogo kwa kina kinyongo na mtu.
They don't have any bad with anyone.
Sijui kama inaeleweka.
I don't know if it makes sense.
Hata mfanyie nini mtoto mdogo anabakia kwa mtoto mdogo.
Even if you do anything to a child, they will not do anything.
Neno la Bwana linatuambia asubuhi ya leo, tabia zetu na mienendo yetu tufananishwe kama watoto wadogo.
The word of God tells us in the morning of today, our behaviors and our actions,
Hapo ndipo tutaurithi ufalme wa Mungu.
we have to look like the children who see the kingdom of God.
Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 6 ndio inatuambia kama kuhusu vikwazo.
Amen. The sixth verse tells us, it's about,
Vikwazo ni lazima vitokee.
if anything, it's like worrying someone.
Shida ni lazima zitokee.
Problems, they must come.
Msafari ya kwenda mbingu ni lazima zitokee.
Within the journey of going to heaven, it has to happen.
Lakini ni ole wake mtu ule anayevisababisha.
But it is bad the person who makes it happen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni ole wake mtu yule atakaye muangamiza ama kumwangusha umoja wa wadogo wale.
It is to them who make it happen. They're the one who make one person go down within those kids.
Sema mwa tunasema sisi tuliokoka zamani.
We were blessed, we were baptized ages ago.
Injili ni ya zamani. Hawa wasai wako nafanya nini?
But people of today, what are they doing?
Sisi ndo tuliombaka.
We're the ones that prayed.
Unajikuta uko nakosesha wale wenye wanaamini sai.
You find yourself, you're making other people bad.
Uko na waangusha, ni ole kwako.
You're dropping them down, it is you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Sisi ndo tuliimbaka kama wako wanaimba.
We're the ones who sang. Did they sing?
Tuliimbaka, mliimbaka ndiyo, lakini ni ole wako ukiangusha umoja wa wadogo hawa wenye wako wanaamini sahihi.
We sang. It is you. If you make someone fall within the kids that are coming,
Ni ole wako wewe mwenye uko unapanda vikwazo.
It is you who's going high, who's doing bad for all those.
Ni neno la Mungu linatuambia ni ole wako wewe mwenye unaleta vikwazo ndani ya kanisa.
The Word of God tells us it is only you.
Ni ole wako wewe unaleta vikwazo ndani ya kundi.
It is you making bad within everyone.
Unaleta vikwazo ndani ya watumishi.
You make everyone look bad within the pastors, within the choir.
Unaleta vikwazo ndani ya kwaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Unaleta vikwazo pia hata kwa jirani, hata kwa ndugu mnaishi, hata marafiki.
You make everyone shameless, look at everyone. Within your friends, within everyone, it is you to fight.
Wewe kazi yako ni kugombanisha. Wewe kazi yako ni kuona vinapatana, unaingiza kikwazo na unajiita uko Mkristo.
It is you to go within bad things and make bad things within everything.
Ni hapa unasikia pako kaneno unaingiza na unajiita uko Mkristo.
You call yourself Christ. You call yourself Christ.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Glory to God.
Neno la Bwana asubuhi ya leo ni kuambia kwamba ole wako wewe mwenye uko naanzisha vikwazo ndani.
The morning of today, it is only you who's putting shame within everyone.
Jinyenyekeze. Ule atakayekuwa mdogo, ule atakayenyenyekea katika ufalme wa mbinguni, huyo ndiye atakayekuwa mkubwa.
Look at yourself. Whoever that is small, whoever that is listening within the kingdom of God, they will be very high.
Mungu atubariki sana.
God bless us.
Amen.
Amen.
Nakushukuru Mungu muweza kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Bwana, ni kwa mapenzi yako tu, na neno hili ni kukumbusha mimi na kanisa. Ni mimi Bwana ambaye niko mbele zako, ni sisi Bwana ambao hatutaki kushuka na kunyenyekea, tunajiinua katika kila aina, lakini Bwana tunaomba uturehemu, ututakase. Neno hili Bwana lizame ndani yetu kama nanga inavyozama ndani ya bahari. Asante Mungu kwa maana utakuwa pamoja nasi, uzidi kutuongoza katika safari ya kwenda mbingu, maana yako mengi ya kutuweka mbali na uso wako. Ndio Bwana, naombea kanisa, utujaze na kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana naomba nikiamini, amen. Amen.